Mueshimu mtu hatusiyemjua, kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa utamkuta yeye ni nani. Usimdharau mtu wa leo, hujui kesho yake itakuwaje, kwa sababu Mungu alivyo wa ajabu, anafungulia mifereji ya baraka, mifereji ya nafasi kulingana na mtu. Leo yuko hivi, kesho namkuta na mwingine. Ndio maana unasema kile unayemuona mpe heshima yake. Huyo jirani yako unayemuona hapo, si unamuona wa kawaida, lakini ni bilionea mtarajiwa ambaye miaka michache ijayo anaenda kumiliki makampuni makubwa, anaenda kumiliki biashara kubwa. Kama ungekuwa na akili sawa sawa, mwangalie vizuri, anza kujikomba kwake kabla mambo hayajakaa sawa sawa. Hebu msalimie, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nikumbuke kwenye ufalme wako, maana naziona baraka juu yako. Siku moja utakutana naye, anasema anapaki VX mbele yako, alafu anashusha kioo. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Ni kama nakufahamu. Umenisahau wakati tulikuwa tuna wote morning glory na. Tunajuaga mtu mambo yakimnyokea hata rafuzi inabadilika. Kabla mambo hayajakaa sawa, na sali morning glory. Lakini mambo yakisha weka sana, niko na sali morning glory. Na hivi na huwezi kunikumbuka. Niko napenda sana kukaa viti vya kati. Na wakati mwingine tuko tunakaa karibu na wewe. Mambo yameshakaa sawa. Sasa ndio kama ulikuwa unambania, unamfanyia vibaya, tunasema muombee jirani yako, unamuombea kwa kumnyanyapaa. Ndio unagundua ningejua ni huyu, ningejikomba kwake. Usimdharau mtu, kwa sababu neema ya Mungu inamfungukia kila mtu. Mheshimu kila mtu, kwa sababu leo yuko hapo, leo anahitaji msaada wako, leo anaomba umsaidie, leo anaomba vitu mbalimbali. Kesho yeye ndo atakuwa supplier, kesho yeye ndo atakuwa mgawaji, kesho yeye ndo ataamua ule usile.